Habari mtazamaji wa Lumen TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo tarehe 3 Februari 2023. Karibu katika kipindi cha Hello City, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kusikiliza zile dondoo zilizoandikwa ndani na nje ya magazeti. Katika kipindi hichi sitakuwa peke yangu, mimi ni Sara Navarana. Nitakuwa na mwenzangu Vanliko Kanyamala. Katika matangazo haya usiache kufuatilia kupitia kingamuzi chako cha Star Times channel namba 317. Lakini katika mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia kama Lumen Online TZ, YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Tukianza na gazeti la Mwananchi.
Nakamata gazeti la Mwananchi, Zitto aanzisha msako. Msako upi? Ni kuhusu sekeseke la bargaining, awataka jaji mkuu na Jaji Biswalo wajiuzuru nafasi zao. Aeleze sababu hatua hiyo, huku kauli ya Samia ikizua gumzo. Ni gumzo gani? Fuatilia nakala katika gazeti la Mwananchi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Ndoa ya Dr. Mwaka ilivyomng'oa Alhadi utapata katika ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwananchi. Maridhiano haya hayatuzuii kumkosa rais. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 24 katika gazeti la Mwananchi. Ndizi za mjane zaibua mjadala. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Nikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wafugaji wauawa kikatili, ofisa misitu na mgambo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwigulu Mpina watunishana misuri bungeni. Msamaria wa kichanga cha Jalalani apokwa baada ya mwaka. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa chini katika michezo naambia Simba Singida Big Stars vita ya Kongwe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 24 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, habari kubwa anasema Singida Simba BS vita ya wakongwe, makocha watamba kukamilisha hesabu ya kocha mpya wa Stars, SportPesa yaipa Yanga siku 3. Hizo ni habari katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, gwiji wa habari, habari kubwa anasema viboko shuleni, moto bungeni, habari katika ukurasa wa 2. Samia apongezwa tathmini haki za wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatarajia makubwa uwekezaji sekta binafsi, habari hii unaipata katika ukurasa wa 8. Mshtakiwa aomba kukutana na tume ya haki jinai, habari katika ukurasa wa 4. Wafugaji waua ofisa maliasili mgambo wawili, habari katika ukurasa wa 4. Shehe Alhadi ang'olewa da, hii habari unaipata katika ukurasa wa 4. Anasema Dr. Mwigulu apangua hoja ya fedha. Dr. Mwigulu apangua hoja ya fedha nje ya bajeti, habari katika ukurasa wa 3.
Nikamata gazeti la Habari Leo michezo, Simba Singida Big Stars kazi ipo. Kazi gani? Utajua kwamba kamata nakala yako mapema gazeti la Habari Leo la michezo. Puto laanza kumsaidia Msechu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 21. Mchezaji wa Prison apasuka fuvu. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 gazeti la michezo. Gazeti la Habari Leo michezo, Harris tuko sawa na wadhamini wetu. Wako sawa kivipi? Ili uweze kujua kiundani zaidi, kamata gazeti la Habari Leo michezo, ndipo utajua kwamba wako sawa kivipi. Namungo yafuata Yanga kwa tahadhari. Habari hii utaipata katika gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma za michezo.
Gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa anasema Majaliwa aonya ukatili shuleni. Hii ni serikali inasema haitofumbia macho wala kukubaliana na aina hiyo ya adhabu kali na kwamba tayari imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika. Habari katika ukurasa wa 2. Chongolo awahakikishia Morogoro umeme wa uhakika. Habari katika ukurasa wa 2. Baba mdogo aua watoto kwa kuwakata mapanga. Habari katika ukurasa wa 4. Unaona hii habari inajirudia tena kwamba wale uko wapi?
Hii habari inajirudia tena ya kuuawa kwa watoto wadogo. Anasema baba mdogo kabisa, huyu ni mwanafamilia amewakata kata watoto mapanga. Miaka 46 ya CCM yatajwa ni matokeo ya Umoja wa Kimataifa, habari katika ukurasa wa 16. Jela maisha kwa kumlawiti mtoto, habari katika ukurasa wa 18. Dr. Dimwa ashiriki dua maalum kuwakumbuka wasisi, habari katika ukurasa wa 5. Manyara Dodoma ni vinara kwa ukeketaji, habari katika ukurasa wa 3. Anasema KMKM yaagizwa kuongeza kasi udhibiti magendo baharini, lakini talaka inayosababishwa mtafaruku kati ya Uingereza na kanisa. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 11.
Ikamata gazeti la Uhuru kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari kubwa tunaona Simba Sport Club Singida Big Star, mechi ya kibabe ya mchezo ambao utachezwa leo majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Mkapa, Simba akimkaribisha Singida Big Stars. Lakini tunaona habari nyingine, Ten Hag achimba mkwara. Mkwara upi? Huyu ni kocha wa Manchester United ambaye habari picha tunamuona hapa, anasema kwamba kachimba mkwara. Ili uweze kujua kiundani kabisa, fuatilia gazeti la Uhuru wa michezo. Wachezaji wa Azam FC kutibiwa Aga Khan. Matokeo yaliyopita, Simba dhidi ya Singida Big Stars katika mechi ligi kuu bara mzunguko wa kwanza ilikuwa 1-1. Leo tuangalie nani atakuwa mbabe wa mwenzake. Lakini habari nyingine inasema Pamba FC yashusha vifaa vipya Tegete ndani. Mohamed Hussein atoa msimamo wa Msimbazi. Msimamo upi? Tunaona habari picha ya mchezaji wa Simba.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa anasema Zitto Kabwe awavaa Profesa Juma pamoja na Jaji Mganga. Hii ni kuhusu sakata la plea bargaining, ashauri wajiuzulu wakidai waliofanya walikuwa ni wasimamizi katika tukio hilo. Habari hiyo nipata katika ukurasa wa 4. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais Samia akiwa na wawekezaji wa mabehewa kutoka nchini Korea. Habari unaipata kurasa za ndani la gazeti la Majira. Habari nyingine anasema waziri anasema ukeketaji bado ni tatizo nchini, habari katika ukurasa wa 2. Biashara ya kaboni kuingiza trilioni 1, habari katika ukurasa wa 3. Papa akutana na wahanga wa vita Kongo, habari unaipata kurasa za ndani za gazeti la Majira. Nchi 12 Afrika kushirikiana kutokomeza ukimwi 2000 na ifikapo 2030, habari katika ukurasa wa 5. LHRC yaja na maboresho haki ya jinai, lakini Januari Samia ameboresha mazingira ya uwekezaji. Waziri Dr. Mwigulu pamoja na Mpina anasema ngoma nzito. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4.
Majira ukurasa za nyuma kabisa za michezo, Simba Sports Club Singida mechi ya kisasi leo kwa Mkapa, huku Robertinho tutashambulia mwanzo mwisho. Jipatie gazeti lako la Majira katika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo, ndipo utajua kiundani kabisa kulikoni kisasi hicho au kushambulia mwanzo mwisho kivipi. Yanga Sports Club yajibu SportPesa imejibuje? Jipatie gazeti lako la Majira katika kurasa za nyuma kabisa, utajua kiundani kabisa.
Na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa anasema Mneka Ahmod, Samia amegusa kila sekta kuwainua wanyonge. Anasema miradi ya SGR, afya, elimu na miundombinu ya barabara, lakini awataka wakina mama kusimama imara kumuunga mkono Rais Samia. Amechangia shilingi milioni 10 na matofali 1000 katika kuleta hamasa ujumbe ujenzi wa nyumba za watumishi. Habari nyingine anasema mhandisi Seif atoa maagizo kwa mameneja wa TARURA nchini. Zitto awataka wanaoshutumiwa sakata la plea bargaining kujiuzulu, lakini rais wa kampuni ya utengenezaji wa mabehewa ahidi kuiwekezea Tanzania. Kawaida apeleka salamu kwa familia inayonufaika na ufadhili wa Rais Samia elimu ya juu. Majaliwa akemea uvujishwaji video za udhalilishaji wa wanafunzi mashuleni. Habari hizo unapata katika kurasa za ndani gazeti la Wamachinga.
Tunaona Mwanaspoti imetuletea nini? Habari picha naona Matola mjadala, Matola mjanja ashtukia jambo. Jambo lipi? Jipatie gazeti la Mwanaspoti ndipo utajua kwamba kipi ambacho Matola ujanja wake kakishtukia. Robertinho aanza na sura mpya. Sura ipi? Prujin ang'aka harudi makosa. Kocha huyo wa Singida Big Stars anasema hawezi kurudia makosa. Makosa yapi? Jipatie gazeti la Mwanaspoti ndipo utajua kipi ambacho kocha huyu kasema hatorudia. Beki atamani kuwa mama ntilie. Beki yupi hapo? Tujue kwamba beki wa mpira au ipi, kwa sababu kuna vingi ambavyo huwa vinatokea. Ni beki yupi ili tuweze kujua. Nahitimisha gazeti langu la Mwanaspoti kwako Sara.
Katika kipindi hichi ulikuwa na Sara na Varana, lakini nilikuwa na mwenzangu Vanliko Kanyamala.